Leo na kusogezea alichokizungumza mwamba Vladimir Putin katika mahojiano na kituo cha television cha Russia 1 kilichoonyeshwa Jumapili. Anasema iwapo nchi za magharibi zitaweza kulisambaratisha shirikisho la Urusi na kuchukua udhibiti wa vipande vyake, watu wa Urusi wanaweza wasiendelee kuishi, huku Moscovites, Uralian na wengine wakibaki. Rais Putin anaendelea kusema, ikiwa tutachagua mgawanyiko wa Urusi, nadhani hatima ya watu wengi wa Urusi na kwanza ya watu wote wa Urusi bila shaka inaweza kubadilika sana, alisema wakati akijibu maswali ya mwandishi wa habari Pavel Zarubin. Anaendelea kusema, hata nina shaka kwamba kabila kama la watu wa Urusi litasalia kama ilivyo leo na baadhi ya Muscovites, Uralian na wengine wakisalia badala yake. Putin aliongeza, Magharibi ina lengo moja tu la kumaliza shirikisho la Urusi katika hali yake ya sasa, alibainisha. Anasema wana lengo moja tu, kufilisi iliyokuwa Umoja wa Kisovieti na sehemu yake kuu, shirikisho la Urusi, na baadaye baada ya kufilisi Urusi labda watatuingiza katika ile inayoitwa familia ya watu waliostaarabika, lakini kwa sehemu tu, kila sehemu kwa ajili ya nini? Kwa kuagiza sehemu hizo karibu na kuweka chini udhibiti wao, Putin alisisitiza. Vile vile Putin anasema ugavi wa silaha kwa Ukraine na kambi ya NATO inaweza kuchukuliwa kuwa ushiriki katika mzozo huo, kwani muungano huo haupokei malipo yoyote kwa ajili yake, ambayo ina maana kwamba nchi za magharibi zinakuwa mshirika katika uhalifu wa Kiev. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema katika mahojiano na Moscow kwenye kipindi hicho. Anasema wanasambaza silaha zenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola kwa Ukraine. Huu ni ushiriki kwa namna fulani. Kwa nini? Kwa sababu sio tu ushirikiano wa kijeshi na kiufundi, kwani hawapati pesa kwa ajili yake, Putin alibainisha wakati akijibu maswali ya mwandishi wa habari Pavel Zarubin, akiongeza kuwa silaha hizo hutolewa kwa upande mmoja, ambayo ina maana kwa njia angalau isiyo ya moja kwa moja, lakini bado ushiriki katika uhalifu wa serikali ya Kiev. Msimamo wetu unategemea hilo na nadhani liko wazi kabisa na lina hoja, alisisitiza. Vile vile Putin anasema ulimwengu unapaswa kubadilika, ingawa Moscow inapinga kujenga ulimwengu mpya kwa maslahi ya nchi moja pekee, Marekani. Rais wa Urusi anasema Moscow inaelewa kuwa tangu kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti hali ya dunia imekuwa ikibadilika na vituo vipya vya nguvu vikionekana, alisema. Kwa kawaida hii haiwezi lakini kuathiri jengo vipaumbele katika kujenga mahusiano ya kimataifa. Bila shaka mara moja hakuna Umoja wa Kisovieti, bila kujali mazungumzo kwamba Urusi ni mrithi wa kisheria wa Umoja wa Sovieti. Kwa maana ya kisheria ni kweli, ingawa hatuzungumzii juu ya hukumu za kisheria, lakini juu ya uwezo. Urusi ya leo ina uwezo tofauti. Tunaelewa na tunakubali kwamba ulimwengu unapaswa kubadilika. Akaendelea kusema Moscow haipingani kamwe na mabadiliko kama haya, pamoja katika UN kufikiria juu ya kuirekebisha. Anasema lakini tunapinga nini dhidi ya kujenga ulimwengu mpya kwa maslahi ya nchi moja tu ambayo ni Marekani kwa kesi hii, Putin aliongeza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile Vladimir Putin anasema Urusi inapaswa kuzingatia uwezo wa nyuklia wa sio tu wa Amerika, lakini nchi zingine zote za NATO vile vile, kwani muungano huo unaona kushindwa kimkakati kwa Moscow kuwa lengo lake kuu. Anaendelea kusema katika hali ya leo, kama nchi zote zinazoongoza za NATO zimetangaza kushindwa kwetu kimkakati kama lengo lao kuu la kuwafanya watu wetu wateseke kama wanavyosema, ni jinsi gani hatuwezi kuzingatia uwezo wao wa nyuklia katika mazingira haya, alisema wakati akijibu maswali ya mwandishi wa habari Pavel Zarubin. Rasmi NATO haishiriki katika mkataba huo kama ulitiwa saini na Moscow na Washington, Putin alibainisha na kuongeza kuwa sasa muungano wa Atlantic ya Kaskazini umetangaza nia yake ya kuwa chama kwa uchochezi wa Marekani. Alipoulizwa ikiwa Moscow inaona kuwa ni muhimu kuzingatia silaha za nyuklia za Uingereza na Ufaransa katika mkataba kwenye siku zijazo, kiongozi huyo wa Kirusi alisema bila shaka. Rais wa Urusi alisema katika hotuba yake kila mwaka kwa bunge la shirikisho mnamo Februari 21 kwamba Moscow inasitisha ushiriki wake kwenye mkataba wa START New, lakini haikujiondoa. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, Putin pia kuna jambo alidokeza. Anasema watu wa Urusi ni wa pili kwa hakuna wanapokuwa na mshikamano na umoja. Rais Vladimir Putin amesema. Putin anaendelea kusema Alipoulizwa kuhusu matokeo ya mwaka tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, anasema umoja wa watu wetu. Hii siyo taswira ya hotuba, sote tunafahamu vyema hilo. Wakati watu wa Urusi wanapokuwa na mshikamano, umoja wao ni wa pili kwa hakuna, na ndio msingi wa mafanikio yetu yote. Mnamo Februari 21, 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin, kumbuka, alitangaza kwamba Moscow ilikuwa inatambua uhuru wa jumuiya za watu Donetsk na Lugansk. Urusi ilisaini makubaliano juu ya urafiki, ushirikiano na usaidizi wa pande zote na viongozi wao. Moscow ilitambua jamhuri za Donbas kwa mujibu wa katiba za DPR na LPR ndani ya mipaka ya mikoa Donetsk na Lugansk kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2014. Rais Putin akatangaza mnamo Februari 24, 2022 kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas la usaidizi, ameamua kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. DPR na LPR, yani Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic, zikaanzisha operesheni ya kukomboa maeneo yao chini ya udhibiti wa Kiev. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Hatimaye akaamka alikoamka, NATO na mwenzake Marekani wakaenda kuweka vikwazo, vikwazo ambavyo mpaka hii leo vimeleta shida kwenye dunia. Kwingineko, Putin anasema satellite za Marekani zimejiunga na vita dhidi ya Urusi, ingawa zinatambua ubinafsi wa nia ya Washington. Mkuu huyo wa nchi alisisitiza utegemezi mkubwa wa baadhi ya nchi kwa Marekani katika uchumi na sekta ya ulinzi. Anasema zaidi ya hayo, wana pengine wanafikiri kwamba katika kesi hii mapigano dhidi ya Urusi ni maslahi yao ya kuunganisha na Marekani, na hata satellite zinajiunga na vita hivi, ingawa bado wanatambua kikamilifu kwamba kila kitu ambacho Marekani hufanya inakidhi tu maslahi yake ya kiburi, alisema, akiongeza kuwa mara nyingi hata haifikii maslahi ya wanaoitwa washirika wake. Kingine Putin akasema, lakini hatuwezi na hatutafanya hivyo. Putin akasisitiza, akiongeza kwamba alitarajia msimamo wa Urusi kwa mpangilio wa ulimwengu wa nchi nyingi, kwa kuzingatia kwa wote na kila nchi kwenye uwanja wa kimataifa, kwa kuzingatia maslahi ya kila mtu kutawala. Anasema sina shaka nayo, Putin aliongeza. Wakati hayo yakiendelea, Vladimir Putin amethamini sana mchango wa kibinafsi wa mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan katika maendeleo ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili, kulingana na taarifa iliyotolewa kwenye tovuti ya Kremlin siku ya Jumapili. Putin alibainisha, Urusi inathamini mchango wako binafsi katika kuimarisha uhusiano wa kirafiki na ushirikiano mzuri kati ya nchi zetu. Na hivyo sasa Vladimir Putin kupitia simu aliweza kuongea na Erdogan na kumpongeza kutimiza umri wa miaka 69.
О том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Yaani siku ya Jumapili ni birthday ya Recep Tayyip Erdogan.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще.
Putin akamtakia heri ya kuzaliwa Erdogan, akibainisha mchango wake mkubwa katika maendeleo ya uhusiano wa Urusi na Kituruki.
Служба в зоне специальной военной операции понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Baadhi ya masuala muhimu kwenye ajenda nchi mbili yalitajwa, Kremlin ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе и добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Kwingineko, vikosi vya Urusi vimewaangamiza zaidi ya wanajeshi 70 wa Ukraini na wapiganaji watatu na silaha tatu za D-30 kwenye eneo la Kherson. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumapili. Msemaji huyo anasema katika eneo la Kherson hadi wanajeshi 70 wa Ukraine, ndege sita, droni sita, ndege sita zisizokuwa na rubani na ndege tatu aina D-30 viliangamizwa kwa mashambulizi katika saa 24.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими. Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Vile vile, Urusi italazimika kusukuma vitisho kutoka kwenye mipaka yake kwa umbali kulingana na silaha ambazo nchi za magharibi zitasambaza kwa Ukraine, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся.
Nikimnukuu anasema itategemea silaha itakazopokea, alisema katika mahojiano na kipindi cha Moscow Kremlin.
И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Katika hotuba yake kwa taifa, Putin alisema kuwa Urusi italazimika kusukuma vitisho zaidi kwenye mpaka wake iwapo serikali ya Kiev itapewa mifumo ya masafa marefu na nchi za magharibi.
Он чрезвычайно для нас важен.
Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Можно сказать больше, абсолютно бесценен.
Wache nikupe habari hii. Hivi unafahamu kwamba maelfu ya wananchi wa Italia wamefanya maandamano katika miji mbalimbali ya nchi hiyo kulalamikia vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia, huku vita vya Ukraine vikiingia mwaka wake wa pili?
Сейчас как раз говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены. Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Kama ulikuwa ufahamu, vyombo vya kimagharibi vikikuficha, wache nikupe ukweli. Maandamano makubwa zaidi yameshuhudiwa katika mji mkuu wa Rome na jijini Milan chini ya kauli mbiu ya Ulaya yataka amani. Baadhi ya mabango yaliyokuwa yamebebwa na waandamanaji hao yalikuwa na jumbe zinazosema hapana kwa vita na amani.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе добровольцев, регулярный отпуск Не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Kadhalika, waandamanaji hao katika miji ya Pisa, Florence na Lecce, miongoni mwa miji mingine ya Italia, wamefanya maandamano hayo ya kupinga kupewa silaha na zana za kijeshi serikali ya Kiev. Baadhi ya mabango yaliyokuwa yamebebwa na waandamanaji yalikuwa yameandikwa ondoa Italia kutoka NATO. Waandamanaji hao nchini Italia wameitaka serikali ya waziri mkuu wa nchi hiyo Giorgia Meloni iache kuipa silaha serikali ya Kiev sambamba na kufanya jitihada za kusitisha vita hiyo ambayo vimemaliza mwaka mmoja sasa.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными. Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Maurizio Landini, mwanasiasa wa mrengo wa usoshalisti wa Roma ambaye ni mmoja wa waandaji wa maandamano hayo, amesema sisi tunawakilisha asilimia kubwa ya mtazamo wa umma ambao unasisitiza kuwa hautaki vita bali unataka amani.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Wakati huo huo, maelfu ya wananchi wa Ujerumani wameandamana katika mji mkuu Berlin wakitoa mwito wa kufanyika mazungumzo ya amani baina ya Russia na Ukraine. Waandamanaji hao waliokusanyika Jumamosi katika Medan ya Brandenburg mjini Berlin wametoa mwito kusitishwa vita vya Ukraine sambamba na kuanza mazungumzo ya amani.
Он чрезвычайно для нас важен, можно сказать больше, абсолютно бесценен. Сейчас говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Hii ni katika hali ambayo athari ya serikali za magharibi zinapinga mpango wa amani wa China kwa ajili ya kuhitimisha vita vya Ukraine, licha vita hivyo na vikwazo dhidi ya Russia kuwa na taadhira hasi kwa wananchi wa nchi hizo.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья.
Hii sio Italia tu, hivi karibuni tulishuhudia Uingereza, tukashuhudia na katika nchi ya Ufaransa, lakini vyombo vya kimagharibi vinaficha maandamano hayo.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Mficha maradhi nini umumbua? Utanijibu mwenyewe, lakini kumbuka, mficha uchi hazai. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Ukraine vimejaribu kuanzisha mashambulizi ya karibu na mji wa Kreminna kwa mara ya kwanza baada ya muda mfupi, lakini vilirudi nyuma baada ya kupata hasara isiyo na sababu.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными.
Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk Andrei Marochko amesema Jumatatu.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Anasema adui alijaribu kuanzisha mashambulizi dhidi ya vitengo vyetu vinavyoendelea, alisema Marochko, na kuongeza kuwa vikosi vya Ukraine vilipata hasara kubwa kwenye mstari wa mbele wa Kreminna katika wiki iliyopita, na amri yao ilichagua kunyamaza ili kurejesha uwezo wa kupambana wa vitengo vyao.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Marochko alidokeza kuwa hatua hiyo imesababisha hasara isiyo na sababu kwa wanajeshi wa Ukraine na kuwafanya kurejea katika nafasi zao za awali. Mnamo Februari 25, Marochko alisema kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiteketeza wafanyakazi na vifaa vya kijeshi vya Ukraine lililojaribu kukusanya vikosi karibu na Kreminna.
Он чрезвычайно для нас важен, можно сказать больше, абсолютно бесценен. Сейчас говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, takriban milipuko mitatu imetokea katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia siku ya Jumapili.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand With Russia Vladimir Rogov amesema Jumatatu. Anasema msururu wa milipuko ilitokea katika mji mkuu wa kikanda unaokaliwa kwa muda na utawala wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuanzia majira ya saa 2:10 asubuhi.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Wenyeji walisema ya kwamba angalau milipuko mitatu imesikika katika maeneo yote ya jiji. Vilevile hayo yakiendelea, mashambulizi ya kijeshi ya Urusi yameharibu kwenye tovuti ya vifaa vya kijeshi vya Ukraine kwenye eneo la Kherson na kuondoa mtambo wa Howitzer na magari 6. Huduma za dharura za kikanda zimesema siku ya Jumatatu.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Taarifa yao imesema jana mizinga ilipiga eneo la vifaa vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Tomina Balka.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Matokeo yake adui walipoteza magari 6 huku askari 12 waliuawa na wengine 6 walipata majeraha. Mashambulizi ya mizinga ya Urusi pia yaliangamiza meli ya Kiukraine ya 2S1 Gvozdika kwa risasi karibu na jamii ya Tomarino.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa kikosi maalum cha operation cha Urusi wanafanikisha kwa mafanikio malengo yaliyowekwa na uongozi wa nchi wakati wa operation maalum ya kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema katika salamu zake kwa hafla ya siku ya kikosi maalum cha operation Jumatatu.
Он чрезвычайно для нас важен, можно сказать больше, абсолютно бесценен.
Anasema wakati wa operation maalum ya kijeshi, askari wa kikosi maalum cha operation wanaonyesha mafunzo, ushujaa na ujasiri bila dosari na wanafanikiwa kufikia malengo yaliyowekwa na uongozi wa nchi.
Сейчас говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены. Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Afisa huyo mkuu wa kijeshi alibainisha kuwa vikosi maalum vya operation ni askari wenye weledi na hali ya juu walio tayari kutimiza kazi ngumu zaidi za kulinda nchi. Alisisitiza kwamba wataendelea kulinda kwa uthabiti maslahi ya kitaifa ya Urusi na uhuru wake.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwapongeza wanajeshi na maveterano wa kikosi maalum cha operation kwenye likizo yao ya kikazi katika anwani ya video iliyochapishwa kwenye tovuti ya Kremlin Jumatatu. Kwingineko, jeshi la Ukraine linatumia mawakala mbalimbali wa sumu dhidi ya wanajeshi wa Urusi huko Donbas.
Была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner PMC, amesema Jumatatu.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Anasema kuhusu kemia inatumiwa kikamilifu na vitengo vya jeshi la Kiukraine. Misombo mbalimbali ya phosphorus na vitu vya sumu katika fomu za poda na gesi wanaziacha kwa msaada wa silaha kutoka kwenye ndege zisizo na rubani na kwa njia zingine.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Ofisi ya mwandishi wa habari ya Wagner ilimnukuu Prigozhin akisema kwenye chaneli yake Telegraph. Mwanajeshi wa Kiukraine aliyekamatwa pia alisema kuhusu majaribio ambayo wahudumu wa kigeni hufanya kwa wanajeshi wa Kiukraine. Majaribio haya yanafanywa kupunguza kizingiti cha maumivu na kujaribu kuunda kinachojulikana kama askari wa ulimwengu wote kwa msaada wa athari ya madawa ya kulevya, alisisitiza.
Он чрезвычайно для нас важен. Можно сказать больше, абсолютно бесценен. Сейчас, как говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Hayo yakiendelea huko Marinka, nikwambia ukombozi wa Marinka huko Donbas unaendelea kwa njia ngumu zaidi kuliko ilivyotarajiwa, lakini vikosi vya Urusi vimepata mafanikio fulani, kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amesema Jumatatu.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Anasema kuhusu Marinka, tunaona maboresho na vitengo vyetu vinasonga mbele. Upinzani mkali kama huo wa adui bila shaka umezuia matarajio, ikizingatiwa kwamba inapeleka hifadhi kwenye eneo hilo.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Tulitarajia kuikomboa Marinka mapema sana, alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Russia 24. Mji wa Marinka huko magharibi mwa Donetsk. Pushilin hapo awali alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiweka upinzani mkali katika eneo hilo.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Mabaki ya kundi la vita la Ukraine wamejikita katika sekta ya makazi kwenye viunga vya mji huo, huku majengo yote ya juu yakiwa chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Nikwambie hivi, kutekwa kwa Marinka kutafungua njia kwa Krasnogorovka, kutoka ambapo wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakishambulia Donetsk.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносятся.
Nikwambie hivi, hatujamaliza.
И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Hapa nakupa ukweli halisi ambao vyombo vya kimagharibi vinauficha ili usifahamu, lakini utafahamu. Kwingineko, idadi ya wanajeshi wa Ukraine waliokamatwa na kuhifadhiwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk inakadiriwa kufikia maelfu.
Он чрезвычайно для нас важен, можно сказать больше, абсолютно бесценен.
Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amesema. Anasema kuna maelfu ya wanajeshi, alisema kwenye kituo cha habari cha Russia 24 TV siku ya Jumatatu.
Сейчас, как говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены. Необходимо разбираться в каждом конкретном случае.
Mshauri wa Pushilin, Yan Gagin, anasema mnamo Februari 16 kwamba baadhi ya wanajeshi wa Ukraine walikataa toleo la kubadilishana na kujitolea kushiriki katika jitihada za kurekebisha uharibifu uliosababishwa katika eneo hilo.
И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья.
Mnamo Novemba 1, 2022, Pushilin alisema kwamba mamlaka ya Donetsk People's Republic walikuwa wanafanya yote wawezayo ili kupata idadi ya juu zaidi ya wafungwa wa vita kutoka Ukraine kurudi nyumbani.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Pia alisisitiza kuwa kulikuwa na wanajeshi wa kutosha kwenye orodha iliyopendekezwa kubadilishana. Hayo yakiendelea ni kupeleke kwenye eneo la Avdeyevka huko Donbas, ambapo wanajeshi wa Urusi wamepata mafanikio makubwa sana.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Avdeyevka ni eneo kubwa katika mwelekeo wa Donetsk na kuna mafanikio fulani kwa jeshi la Urusi. Vitengo vya kikosi cha kwanza cha jeshi kinatimiza malengo yao huko, kusonga mbele na kuboresha nafasi zao.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Ni mapema kuzungumza juu ya jumuiya maalum, lakini wameona. Hii ni kauli ya Denis Pushilin.
Работа по его выполнению идет. Необходимые коррективы вносят.
Avdeyevka yenye wakazi wapatao 30,000 iko kaskazini mwa Donetsk.
И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Jiji linachukua mmea mkubwa zaidi wa coke na kemikali barani Ulaya. Jeshi la Ukraine limegeuza mji huo kuwa ngome yake kwenye kipindi cha mzozo wa Donbas. Kutoka Avdeyevka, askari wa Ukraine wamekuwa wakishambulia Donetsk, Makeyevka, Yasinovataya na viunga vyake.
Он чрезвычайно для нас важен, можно сказать больше, абсолютно бесценен.
Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Сейчас, как говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Kwingineko, kuendelea kusambaza silaha kwa Kiev kutoka Marekani na nchi nyingine za NATO ni ishara tosha ya kutaka nchi za magharibi kuzidisha mgogoro wa Ukraine.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще, служба в зоне специальной военной операции,
Balozi wa Urusi nchini China, Igor Morgulov, amesema kwenye mahojiano na gazeti la China la Huanqiu Shibao lililochapishwa Jumatatu.
это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Anasema hadi sasa hatua za Marekani na satelaiti zake za NATO zinaonyesha nia yao ya kuzidisha mgogoro.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Silaha nzito ikiwa ni pamoja na mizinga ya utengenezaji wa Marekani na Ujerumani zinatolewa kwa Kiev, na uwezekano wa kutuma ndege za kivita pia unajadiliwa. Anaendelea kusema udhibiti mzuri, matengenezo na ukarabati wa silaha ngumu kama hizo haungewezekana bila ushiriki wa wataalamu wa kijeshi wa NATO. Alisema kimsingi wanaendesha vita vya mseto dhidi ya Urusi na hatuoni dalili kwamba adui anaweza kutaka kuikomesha, Morgulov aliongeza.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими. Уважаемые коллеги, У нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы.
Kwingineko, raia wapatao 4449 wameuawa na mashambulizi ya mabomu ya Kiukraine kwenye maeneo yenye wakazi wengi katika Jamhuri ya Watu Donetsk.
Работа по его выполнению идет.
Hiyo ni tangu ongezeko hilo lilipoanza Februari 17, 2022.
Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Ujumbe wa Donetsk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine JCCC iliripoti Jumatatu. Pia ilibainisha kuwa watu 4147 ikiwa ni pamoja na watoto 266 walijeruhiwa na majeruhi 93 raia ikiwa ni pamoja na watoto 8 kutokana na milipuko ya migodi ya kuzuia wafanyakazi inayojulikana kama PFM-1 Lepostok iliyopigwa marufuku na mkataba wa Ottawa.
Он чрезвычайно для нас важен. Можно сказать больше, абсолютно бесценен. Сейчас говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены. Необходимо разбираться в каждом конкретном случае. И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Kwingineko, vikosi vya Urusi vimekata vifaa vyote kwa vikosi vya Ukraine huko Artemovsk, Kiukraine wanaita Bakhmut, na barabara zote za mji huo ziko chini ya udhibiti wao.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе и для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Mtaalamu wa kijeshi na kisiasa Yan Gagin anasema Artemovsk imezingirwa, vikosi vyetu vinadhibiti barabara zinazoelekea mjini. Usambazaji wa risasi kwa askari wa Kiukraine umetatizwa, mzunguko wa ujazaji wa nguvu kazi umesimamishwa. Gagin alisisitiza kuwa mtego wa Artemovsk utafungwa hivi karibuni. Anasema kwa kweli, alisema Ukraine imepoteza kitovu hiki muhimu cha vifaa na kwa hiyo maelfu ya askari na mamluki na kiasi kikubwa cha vifaa vya kijeshi.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Mnamo Februari 25, Gagin alisema kwamba silaha za Kirusi zilidhibiti njia zote za barabara za Artemovsk na hivyo kukatisha majaribio yote ya kupeleka vifaa kwa askari wa Kiukraine katika jiji hilo.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на 2021-2025 годы. Работа по его выполнению идет.
Hata hivyo, taarifa niliyoipata mapema ilisema kwamba hali karibu na Artemovsk imebadilika sana katika siku za hivi karibuni, kwani ukombozi wa makazi ya Berkhovka na Yagnonoe yamesaidia kuzingirwa kwa Artemovsk inayojulikana nchini Ukraine kama Bakhmut.
Необходимые коррективы вносятся. И хочу подчеркнуть, что в основу наших дальнейших шагов по укреплению армии и флота, по текущему и перспективному развитию вооруженных сил должен быть, безусловно, положен реальный боевой опыт, полученный в ходе специальной военной операции.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya Denis Pushilin, mkuu wa muda wa Jamhuri ya Watu Donetsk, aliyosema Jumatatu.
Он чрезвычайно для нас важен. Можно сказать больше, абсолютно бесценен.
Anasema katika siku za hivi karibuni tumeona mabadiliko makubwa sana katika operesheni ya ukombozi.
Сейчас говорят о том, что далеко не все эти вопросы еще решены.
Hili ni eneo la Artemovsk ambalo sasa lipo kwenye uangalizi.
Необходимо разбираться в каждом конкретном случае.
Pushilin alisema kuwa kutekwa kwa Berkhovka na Yagnonoe kunawezesha kufikia Bogdanovka na Kromovo ambayo katika siku zijazo inaongeza hali ya mafanikio ya kuzunguka adui na kuimarisha mzunguko.
И еще, служба в зоне специальной военной операции, все это понимают прекрасно, связана с колоссальными физическими, психологическими нагрузками, с каждодневным риском для здоровья и жизни.
Artemovsk ipo kilomita 55 kaskazini mashariki mwa Donetsk na inaendelea kwa kitovu muhimu cha usafiri kwa ajili ya kusambaza kundi la askari wa Kiukraine huko Donbas.
Поэтому считаю необходимым установить для мобилизованных, вообще для всех военнослужащих, для всех участников специальной военной операции, в том числе и для добровольцев, регулярный отпуск длительностью не менее 14 дней и не реже одного раза в полгода, без учета времени на дорогу, чтобы у каждого бойца
Vita vikali kwa jiji vinaendelea na vikosi vya Urusi tayari vimekomboa idadi ya makazi kwenye vitongoji vya Artemovsk pamoja na Kleshcheyevka, Podgornoe, Paraskovievka, Berkhovka na Yagnonoe. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
была возможность навестить семьи, побыть рядом с родными и близкими.
Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official.
Уважаемые коллеги, у нас, как известно, утвержден указом президента план строительства и развития вооруженных сил на
Asante.